Nisamehe sehemu ya 23. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Unaweza kuipata simulizi hii kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa kulipia shilingi 300 kwa episodi moja. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 22 tulisha pale ambapo yule binti alikuwa ananieleza njia zake alizokuwa ametumia kwa lengo la kunigombanisha na Joyce. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 23. Ni kweli kabisa nilikuwa na shida, lakini sio siku ile. Yote niliyokueleza kunihusu mimi yalikuwa ni kweli kabisa, lakini sio siku ile. Matatizo yangu ndiyo yaliyonikutanisha na mtu aliyekuwa amenipa kazi, na ni kazi ya kukuachanisha wewe na Joyce. Nilibaki nikiwa namtazama kwa hasira, nikiwa natamani nimtafune. Sikujua kabisa kwamba joka lililotakiwa kunimeza nilikuwa nikilifuga ndani kwangu. Nilikuwa sijui kabisa. Nilikuwa sijui kabisa kama nyoka lililokuwa linanimeza nilikuwa nalifuga chumbani kwangu. Nilikuwa sijui kabisa. Si kweli kwamba niliachana na baba wa mwanangu kwa sababu ya kumfumania, bali alinitelekeza mara baada ya kupata ujauzito na kunikimbia nisipopajua mpaka sasa. Kutokana na maisha ya dhiki niliyopitia tangu nipate ujauzito ule na kujifungua, ndipo ikanibidi nikubali kazi niliyopewa ya kukuachanisha wewe na Joyce. Ilikuwa ni lazima nikubali. Ilikuwa ni lazima nikubali kwa sababu rafiki yangu aliyekuwa amenipa hifadhi ndiye aliyekuwa ameniletea mchongo. Ilikuwa ni kutoka kwa kibopa mmoja mwanasheria. Mwanzoni niliogopa sana, lakini maumivu niliyoyapitia katika mapenzi yalinifanya nikubali kazi ile, na ukichangia kwamba dau lake lilikuwa ni kubwa sana, kwa hivyo nikawa tayari kufanya kazi hiyo. Hayo ndiyo majibu ya maswali yako. Umeridhika? Nilibaki nikimtazama kwa hasira huku nikiwa natamani nimmeze. Nilikuwa na hasira naye sana binti ule. Lakini unajua nini? Akazungumza akiwa ananitazama usoni, nami nikamtazama nikimsikiliza kwa umakini sana. Ule mwanzo ulikuwa ni mchezo ambao nilikuwa nachezeshwa tu, lakini huwa sasa nachezesha mimi mwenyewe. Sikujua kuwa mchezo nilikuwa nimeukubali ungezaa haya niliyoyahisi katika moyo wangu. Alizungumza vile huku akiwa ananisogelea na kuwa karibu kabisa na mimi. Mkono wake wa kulia alikuwa ameushikisha kwenye kifua changu na wa kushoto akiwa anachezea kidevu changu. Alikuwa amesogelea karibu kabisa Amina. Nimegundua kwamba nakupenda sana Hans, na ndio maana nimefanya haya yote ili kutofanikisha ndoa yako na Joyce. Mara baada ya kugundua kwamba aliyenipatia kazi kashasalenda, japokuwa malipo tulimalizana. Nakupenda sana Hans. Nilimsukuma kwa hasira mara baada ya kauli yake huku nikiwa natetemeka. Nilimsukuma kwa hasira sana. Nilikuwa na hasira sana mara baada ya kunisimulia mkasa mzima. Yaani kumbe Amina alikuwa ananichezea akili. Nilikuwa nimepata hasira sana. Hans akaita kwa mshangao mara baada ya kudondoka chini pale nilipokuwa nimemsukumia. Wale wanaume wawili walipotaka kumsogelea akaonyesha ishara ya kuwatuliza. Nikamtazama kwa ghadhabu sana. Nilikuwa nimekasirika. Hans, hivi umesahau kwamba nina kiumbe chako? Umekuwaje? Alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale chini. Akanifuata huku akiwa anapangusa mikono yake sambamba na kujikunguta sehemu za nyuma za mwili wake. Alinifuata. Na kamwe hauwezi kutoka hapa, na hautomuona Joyce tena katika maisha yako yote. Hautomuona tena. Alizungumza huku akiwa anageuka nyuma na kuondoka. Bali kwa amezungumza vile. Janet. Nikaita kwa nguvu, akasimama pasipo kugeuka. Tafadhali naomba usimuue Joyce wangu wala kumfanya chochote kibaya. Nakuomba sana. Akageuka taratibu, akaachia tabasamu lililokuwa limefuata na mchozi kulenga kwenye macho yake. Akanyanyua viganja vyake vya mkono na kuyafuta machozi yake. Mara simu yangu ikaanza kuita, wote wakaangaza macho yao kwangu. Ilianza kuita simu yangu, nikaingiza mkono mfukoni kuitoa simu ile, lakini kabla sijaangalia ni nani aliyekuwa anapiga, nikasikia sauti ya upole ikiwa inaniamrisha. Naiomba hiyo simu. Alikuwa ni Amina.
Bali kwa amenikazia uso huku mkono akiwa ameunyosha kupokea simu ile. Nikakaidi. Nilikaidi bila kumpatia simu ile. Nilipotupia macho kwenye simu yangu, ndipo nilipokutana na jina la mpenzi wangu Joyce. Nilishtuka sana na mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda kasi. Lakini kabla sijafanya jambo lolote, tayari wanaume wale walikuwa wameshachomoa vyuma katika viuno vyao na kunielekezea mimi. Nilipomwangalia Amina, bado alikuwa katika hali ile ile akiamrisha kile ambacho alikuwa amedhamiria. Nikanyosha mkono kumkabidhi simu ile huku nikiwa na bofya kitufe chekundu kwa ajili ya kukata. Akaichukua simu ile. Alichukua simu ile, akaanza kuitazama. Kabla hazijapita hata dakika nyingi, simu ikaanza kuita tena. Hapo ndipo nilipoliona tabasamu laini la mwanadada yule akiwa anajiandaa kupokea simu ile. Akapokea ile simu. Alipokea ile simu. Halo. Wewe si ndio umepiga? Inabidi ujitambulishe wewe. Oh my God. Mimi ndio mpenzi wake. Sasa nashangaa wewe unavyojitambulisha hivyo. Au ume wrong number. Sio Hansi wangu wewe. Hebu kata simu. Naona unanipiga kelele na kunipotezea muda wakati ndo kwanza tumewasha feni kupoza mili yetu. Alizungumza vile na kisha kakata simu ile. Alizungumza vile na kisha kakata. Nilibaki nikiwa nimeduaa mara baada ya mazungumzo yale yaliyopenya kwenye masikio yangu kutoka katika kinywa cha yule dada. Nilikuwa nimemuingiza katika maisha yangu pasipo kujua kwamba ni bomu lililokuwa limetegwa na wakati wote linaweza kulipuka. Nilikuwa nimeshindwa kujua. Nilitamani sana nizungumze kwa sauti kupinga yale aliyokuwa anazungumza, lakini vyuma vilivyokuwa vimeelekezwa katika uso wangu na vidume vile kipindi Amina alivyokuwa anazungumza vikaniziba mdomo na kuwa kama bubu. Nilibaki tu nimetulia. Bado huamini kama Joyce atarudi tena katika maisha yako? Alizungumza Amina akiwa mwenye furaha huku akiwa anampatia simu yangu yule mmoja kati ya vidume pale. Akaipokea. Wewe ni wangu peke yangu kwa sasa. Ningekuwa mwanamke mjinga nisingefanya namna ya kukumiliki ili hali kile nisichowahi kukipata kwako nimekipata. Unajua Hansi, haujui tu ni jinsi gani sisi wanawake tunavyopata tabu kutafuta kile ambacho ulinipa mimi. Just imagine kwamba imenichukua karibia nusu ya usichana wangu kuweza kukipata. Sasa ni kwa nini nikuache? Ni wanaume wachache sana ndio wanaweza kumpa mwanamke kitu anachokitaka akafurahi katika hii dunia iliyojaa mifano ya wanaume. Siwezi kukuacha Hansi. Siwezi. Niko tayari tuishi hapa, na hata kama pesa zitaisha sawa, lakini si kukuacha wewe. Alizungumza Amina akiwa ananitazama kwa pozi ambazo awali sikujua kabisa kuwa naye alikuwa na pigo kama zile. Nilikuwa sijui, nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa tu. Mkuu, message imeingia. Yule mwanaume aliyekuwa amekabidhiwa simu yangu akazungumza huku akiwa ameishikilia simu yangu mkononi. Hebu leta hapa. Amina alizungumza huku akiwa anaonyesha mkono kuipokea simu ile. Akaichukua na kisha kuifungua message iliyokuwa imeingia, akaanza kuisoma kwa sauti. No baby, usiniambie kama umetekwa tena. Tell me kama ni Emery nimwambie akuache. Tell me please. I love you baby. Sitaki kukupoteza Hansi wangu. Hebu mpe Hansi wangu japo nisikie sauti yake, anihakikishie kwa mdomo wake kwamba hanipendi tena. Akamaliza kusoma ujumbe ule. Bali maliza vile. Wow. What a love. Leo nataka uvunje uhusiano wako na huyu binti mwenyewe kwa mdomo wako. Sawa? Alizungumza hayo mara baada ya kusoma ujumbe ule uliopo katika simu yangu ambao Joyce ndiye aliyokuwa ameutuma huku akiwa anazipiga hatua kunisogelea. Alikuwa amezungumza vile. Umeziona bastola zile? Alizungumza huku akiwa ananionyesha vyuma vile vilivyokuwa vimeshikiliwa na wanaume wale. Sasa ukienda kinyume na mimi, basi risasi zilizomo mle ndani zitamalizika kwenye huu ubongo wako. Alikuwa anazungumza huku akiwa anapiga piga kichwa changu kwa vidole vyake. Alizungumza vile. Nikabaki nimeganda tu nikiwa namtazama kama bwege. Nilikuwa namtazama tu. Nampigia simu. Sikuna salio. Akabofya kutazama salio. Ehe. Salio lipo. Hasa nitakupa uongee naye kuhakikisha kwamba ni kweli upo na mimi na humtaki tena Joyce. Masuala ya ndoa na wewe asahau kabisa. Amina alizungumza kwa akiwa anaonyesha hana masiala kabisa na kile ambacho alikuwa anazungumza.
Nilimtazama kwa hasira kali na maumivu ya moyo, huku nisiamini kabisa kama Amina ni yule aliyekuja katika maisha yangu akihitaji msaada mara baada ya kusema kwamba amefukuzwa na baba wa mtoto wake baada ya kumzalisha. Nilikuwa siamini kabisa. Nilitetemeka kwa hasira. Nilikuwa natetemeka tu. Umenielewa? Bakahoji, nikakaa kimya. Mara nikasikia vyuma vile mikononi mwa wale wanaume vikiwa vinakokiwa. Nikaitikia upesi kwa kutikisa kichwa. Bakapiga na kuiweka loudspeaker ile simu. Nilipiga simu na kuiweka loudspeaker. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu ikapokelewa. Asi, kwa nini unanifanyia hivi? Au kwa sababu unajua nakupenda sana? Sauti ya Joyce ikazungumza kwa huzuni ikiwa inalalamika. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 23 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini.